Waziri Mkuu wa Burundi wa zamani Alain Guillaume Bunyoni akimbia kusikojulikana. Imetokea baada ya serikali ya Burundi kuanzisha msako miezi 7 baada ya kufutwa kazi katika harakati za kisiasa za kuwatenga baadhi ya viongozi serikalini. Bunyoni aliwahi kuwa mkuu wa polisi na waziri wa usalama. Aliachishwa kazi mwezi Septemba katika mabadiliko ya kwanza makubwa kwenye serikali ya Burundi tangu Rais Evariste Ndayishimiye achukue uongozi mnamo mwaka 2020. Maafisa wa upelelezi na polisi walipitisha msako katika nyumba zake tatu Jumatano, lakini hawakuweza kujua mahali alipotorokea, kwa mujibu wa vyanzo vya usalama na ripoti za vyombo vya habari. Waziri wa usalama Martin Niteretse aliwaambia waandishi wa habari, ukweli ni kwamba ofisi ya waandishi wa mashtaka inamshutumu jenerali huyo na walitaka kumhoji juu ya makosa hayo. Amesema ofisi ya mwendesha mashtaka haijamweleza kwa nini wanamsaka kwa sababu wanasubiria matokeo ya msako huo. Bunyoni, kigogo mwenye ushawishi mkubwa katika chama cha utawala cha CNDD-FDD, ambaye aliteuliwa waziri mkuu wa mnamo mwaka 2020, aliachishwa kazi siku chache baada ya Rais Ndayishimiye kuonya kuhusu jaribio la mapinduzi dhidi yake. Bunyoni alionekana kuwa kiongozi wa watu mwenye msimamo mkali miongoni mwa majenerali nchini Burundi, huku Ndayishimiye mwenyewe akiashiria kutengwa kwake katika hotuba ya mnamo mwaka 2021. Ndayishimiye aliingia madarakani Juni mnamo mwaka 2020 baada ya mtangulizi wake Pierre Nkurunziza kufariki kutokana na kile maafisa walisema ni mshtuko wa moyo. Bunyoni bado yupo kwenye vikwazo vya Marekani kwa tuhuma za ukiukwaji wa haki za binadamu wakati wa maandamano ya mnamo mwaka 2015. Asante msikilizaji wa Mafoto Media kwa kuweza kusikiliza makala hii, na ni mimi msomaji wako ni Frida Matiku. Asante, endelea kufuatilia Mafoto Media, pia usisahau ku Subscribe, share na kucomment.